Kuna baadhi ya mambo yanaweza kuvumilika lakini yakaumiza sana moyo. Katika hali ya kawaida, hakuna kitu kigumu kama kuvumilia kuona maumivu ya yule umpendaye akiyapitia kwa kiwango kikubwa sana. Hakuna maumivu makali kama kuona mtu ambaye unampenda kupita kawaida anapitia manyanyaso, anapitia matukano, ama anapitia changamoto yoyote ile ambayo kwa namna moja ama nyingine huwezi ukaivumilia. Unaweza ukafanya kitu ambacho kikawa chanya kwa jamii, lakini watu wengine wakakichukulia tofauti. Na hapa ndo utakuja kunielewa zaidi nini namaanisha ninaposema kila apendaye hulinda kile anachokipenda. Hii ni juu ya kinachoendelea saizi katika mitandao ya kijamii. Baba Levo amemwandama sana Harmonize, anazungumza maneno mengi sana, lakini anasahau kwamba Harmonize ana baadhi ya watu pia wanaompenda, wanaomthamini na kumjali vile vile. Sasa bwana, mpenzi wake Briana hapa ndo amekuja kufunguka zaidi. Kaibuka na kuweka wazi juu ya wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanamsema vibaya mpenzi wake, hususan Baba Levo na timu nzima ya Wasafi ambayo imetumwa huko mitandaoni ili kumsema vibaya Harmonize kwa kipindi hiki. Briana akatoa tamko kali kabisa, na katika hili of course amekuwa mkali sana. Hata ungekuwa wewe bana, huwezi ukawa tayari kuona mpenzi wako, usingizi wako, mtu wako muhimu kabisa akitukanwa na kuendelea kusemwa vibaya zaidi, ili hali wewe kwako ni mtu wa thamani sana. Nini kakifanya Briana? Kazungumza nini na kwa nini ameamua kuwa na hasira kiasi hiki? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana nikikujuza ni nini alichokifanya na kwa nini ameamua kutenda jambo kama hilo. Mpaka muda na wakati mwingine ambapo mambo kama haya yatakuja kuibuka, nadhani watu watakuwa wameshapata elimu ya kutosha sana. So kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Leo bwana ni mwendelezo wa siku ambayo Baba Levo amekuwa akitukana sana ama akizungumza sana, hasa bora hata angekuwa anazungumzia katika uzuri ama katika wema, lakini anazungumza mambo mengi ya ubaya kuhusu Konde Music Worldwide, huku akisema kuondoka kwa Country Boy hakuna mema, hakuna jema pale, wala si jambo la amani kama ambavyo Harmonize anaaminisha umma. Hakuna jambo la amani lolote kwa sababu Country Boy anaondoka pale kwa sababu ya mateso ambayo ameteswa na Konde Music Worldwide kwa kipindi kirefu sana. Na hajaanza leo Baba Levo of course kuzungumza haya, kaanza muda mrefu sana. Alianza tangu majuzi akizungumzia swala hili. Sasa leo bwana akafika pabaya zaidi mara baada ya kugusia ugonjwa wa Anjella, jambo ambalo limemuumiza vibaya sana Briana kama shemeji mtu, I mean kama wifi mtu, lakini kama sehemu ya familia. Kwanza kaumia kwa nini Harmonize anasemwa vibaya, lakini kilichomkwaza zaidi ni kuchukulia madhaifu ya mtu na ikayaingize kwenye zile sema personal interest, kama mwenyewe Briana anavyozungumza kwamba amekerwa na ameumizwa kwa nini shida ama udhaifu wa Anjella unatumika kama silaha ya kumnyanyasa. Kwa nini unatumika kama silaha ya kumsemea? Kama ufahamu ndugu mpenzi mtazamaji, Anjella ana tatizo kidogo katika mguu wake. Ana tatizo la kuvimba mguu, mguu wake mmoja umevimba, na miongoni mwa ahadi ambazo aliziahidi Harmonize ni kushughulikia matibabu ya Anjella katika kufanyia upasuaji, nadhani kufanyia matibabu tu tuseme kwa ujumla mguu huo. Sasa hii imekuwa kama silaha ya wapinzani wa Harmonize ya kumpiga nayo kila mara, kila muda wanalizungumzia swala hili, kila siku wanachukulia kama hii ndo advantage sasa ya kumuumiza Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano Baba Levo anasema hizo pesa alizotumia kufanya party ya kumwaga Country Boy, si bora angetumia kwenda kumtibia huyu dada, ikimaanisha Anjella ambaye anasumbuliwa na hilo tatizo la mguu, kitu ambacho kimekemewa na wengi sana vikali kwamba Haijalishi ni pesa kiasi gani, lakini ile ni kuonyesha ni kwa namna gani wameishi na Country Boy, Country Wizzy kwa amani kabisa. Wameishi na Country Boy pasipokuwa na magomvi wala ushindani wa namna yoyote ile. Kwa nini leo aondoke kimya kimya? So Baba Levo ili watu wamelipinga sana, akiwemo Briana mwenyewe, lakini cha ajabu busara ya mwanadada Anjella, hajazungumza lolote, ametulia kimya na wala hajajibu chochote. Na nimpongeze sana huyu dada kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanatukanwa tangu anaanza kari yake ya muziki mpaka saizi na yeye anasimama ni Anjella. Lakini anazidi kujivika ujasiri na anazidi kuwaonyesha watu kwamba yeye ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine niseme anazidi kuwaonyesha watu kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakathaminiwa na kuionyesha jamii kwamba wanavyomchukulia ni tofauti na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na hiki ndo kitu ambacho anakifanya kila mara. Nilipenda posti moja ya Harmonize alizungumza wazi kwamba juhudi yako Anjella ndiyo inayonifanya mimi kupata nguvu zaidi ya kukusupport, kwa sababu wale wote ambao hawakuamini katika wewe saizi wanapata aibu kuona ukifanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo kwa namna moja ama nyingine wao waliyatarajia. Kiuhalisia ni faraja kubwa sana kuona mtu ambaye alidharaulika, alitupwa, sasa anakuja kusimama tena na kuonyesha ukubwa wake mbele ya wale waliomdharau. Mimi labda kwa upande wangu na kwa upande wa Hatua Media kwa ujumla, tunampongeza sana Anjella kwa kunyamaza kimya, lakini tunakemea tabia ya Baba Levo kuingiza chuki zako binafsi mpaka kwenye udhaifu wa mtu. Hakuna mtu ambaye alipenda awe mgonjwa. Sidhani kama Anjella alichagua kwamba yeye atakuwa mgonjwa kama vile yeye anavyolizungumzia hili swala. Lakini pili, nimpongeze Briana kukemea tabia za kumwataki mpenzi wake pasipokuwa na sababu maalum, kumwataki kizembe. Of course yeye mwenyewe Briana alikuwepo kwenye party ya kumwaga Country Boy na ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika party hiyo. Party ilikuwa njema kabisa na iliyonoga. Sasa kwa nini mtu mwingine achukulie maamuzi yake ama fikra zake kwenda kuzungumzia mambo ya watu wengine? Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine si chema sana na wala hakina si cha kuvumilika kabisa. So hongera pia kwa Harmonize kwa kumwaga mtu vema na kudhihirisha dhahiri kwamba hakuna ugomvi kati yake yeye na Country Boy. Lakini watu wanajiuliza kwa nini Country Boy hajaposti chochote mpaka sasa, wala hajaandika chochote mpaka sasa. Anachokifanya ni kuriposti tu posti ambazo anaziweka Harmonize Insta story na yeye ndo anaziriposti Insta story. Lakini pia yeye hajaweka comment ya kwake yoyote, either ya kushukuru au ya kufanya jambo lolote baada ya kuondoka Konde Gang. Watu wanaweka question mark hapo. Then tuendelee kusubiri nini atakifanya Country Boy kwa siku hizi za hivi karibuni, kwa sababu ameshatangaza kuachia ngoma, so maybe tutajua mengi zaidi. Lakini mpaka sasa hakuna jambo lolote linaloendelea zaidi ya amani kati ya Country Boy na Konde Music Worldwide. Otherwise ni porojo za watu wengine ambao wana hila na Konde Music Worldwide ama na Country Boy. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha gusa alama ya kengele, tuende sambamba katika kila video. Lakini share na ndugu jamaa na rafiki, usisahau kuacha comment. Hatua TV with you everywhere.